Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, hali gani? Bila shaka uko fresh kabisa. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo. Tunakuwa tunazungumza mengi sana kimichezo, na kikubwa zaidi leo ligi kuu nchini England imeweza kuanza na tunaona Arsenal imeweza kupata ushindi. Mechi ya kwanza kabisa Arsenal imeweza kupata ushindi wa goli 2-0, goli kutoka kwa Martinelli, lakini pia kwa Saka ameweza kupata ushindi mzuri kabisa dhidi ya Crystal Palace ambayo ya nzuri sana. Umeona mchezo ulikuwa mzuri, na kikubwa zaidi kwa majina naitwa Joseph Mshanga. Tunazungumza mengi sana ya kimichezo. Karibu katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha All Sports. Tuongee michezo kama kawaida, tunaongea mengi sana kimichezo. Tukiangalia Arsenal imeweza kuanza vizuri na mashabiki wa Arsenal bila shaka sasa hivi fulani kubwa sana na wanaongoza ligi. Wanaongoza ligi, tusubirie baada ya mechi zingine nini ambacho kitafuata, kwa sababu mpaka sasa hivi ukipita mitaani kwenye mitandao ya kijamii wanasema wao sasa hivi mambo ni safi kwa Arsenal. Tukiangalia performance yao, ukiangalia tumeona Arsenal imeanza vizuri. Ukiangalia pressure ilikuwa kubwa sana unapocheza na timu kama Crystal Palace na Arsenal ni timu kubwa, pressure ilikuwa kubwa sana kwa Arsenal, na kilichowasaidia kwa upande wangu nafikiria goli la mapema ilikuwa ni la muhimu sana kutoka kwa Martinelli, goli ambalo kwa namna moja nyingine tunaweza kusema sio magoli ya aina ya Arsenal, lakini ilikuwa ni muhimu sana Arsenal kuweza kupata matokeo ili waweze kupata confidence hasa katika msimu huu hapa mpya wa 2023, 2022, 2023 ambao umeanza hivi, na tunaona Arsenal imeanza vizuri sana. Ukiangalia kuna kipindi cha kwanza kwa Arsenal nafikiri kwa upande wangu ilikuwa ni bora sana. Ukiangalia walikuwa wameumiliki mpira, lakini tunaangalia kwa kipindi cha pili Crystal Palace walianza vizuri, lakini utulivu nafikiri walikuwa wameukosa. Sasa tuweze kuungana na mwenzetu huyu ni Joseph Mapesi, na yeye kwa upande wake ameutazama mchezo tuone yeye anaonaje mchezo na anauzungumziaje mchezo huu hapa ambao moja mchezo umekuwa ni mzuri sana. Tumtafute. Oya, mambo vipi Mapesi?
Safi kabisa.
Nakwaje?
Jema mwanangu, mambo yanaenda.
Fresh kabisa. Tuizungumzie game ya Crystal Palace na Arsenal. Umeweza kutazama mchezo vizuri ndugu yangu?
Nimebahatika kutizama na ninashukuru nimekuwa sehemu ya rekodi ya kuweza kutizama mchezo wa kwanza wa Premier League ndani ya msimu wa 22-23.
Umeona ni mchezo wa namna gani hasa kwa Arsenal? Unaona goli la mapema Martinelli, unaiona umeona mchezo wa namna gani kwa Arsenal?
Very tough game, very tough game, very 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 tough game kwa kweli. Arsenal wamebadilika, wameachieve kweli kweli kuondoka na pointi 3 ugenini mbele ya uwanja mgumu wa Crystal Palace pale nyumbani kwao, mbele ya timu ngumu Crystal Palace imekuwa ni kitu kikubwa sana mbele ya amini kwa Arteta na timu yake ya Arsenal kwa kweli kwenye safari yao mpya kuweza kukua zaidi hususan kwenye zile mbio za top 4 ama kurejea kwenye UEFA Champions League.
Lakini ukiangalia Arsenal ilikuwa inaonekana ni pressure kubwa sana. Usiangalia kipindi cha kwanza wamepata matokeo, lakini kipindi cha pili inaonekana pressure ilikuwa kubwa, na unaona kama kikosi kilikuwa kama wamechoka hivi, na Crystal Palace labda wangekuwa makini, chochote kinaweza kutokea.
Ya, ni sahihi. Ukiangalia kwanza kwa namna moja ama nyingine Arsenal, nafikiri game plan yao ilifanikiwa katika dakika zile takriban 20 za mwanzo, 20 mpaka 25 ambazo ziliwasaidia kuweza kupata bao la kuongoza. Ukiangalia mchezo ulivyoanza takriban dakika 25 za mwanzo, Arsenal alipress kwa nguvu na alishambulia, alitengeneza nafasi mpaka wakafanikiwa kuingiza mpira wavuni kupitia kwa Martinelli, assist ambayo ilitoka kwa mchezaji wao kutokea klabu ya Manchester City Zinchenko. Lakini ukiangalia kabla ya hapo walishatengeneza nafasi kadhaa ambazo hawakuweza kuzitumia. Kwa mfano Martinelli alipata nafasi kabla ya kupata ile ambayo alifunga goli, lakini alishindwa kuweka nyavuni mpira ambao angeweza kuongeza utulivu kidogo. Lakini vile vile Gabriel Jesus alianza kwa kasi ya hali ya juu sana, kitu ambacho kilikuwa kinaonesha muda wote ingeweza kuwadhuru klabu ya Crystal Palace. Lakini ukiangalia baada ya dakika 25 Arsenal kupata goli, nafikiri game plan yao ilikuwa ni kuhakikisha wanapata goli la mapema, kitu ambacho walifanikiwa. Na baada ya hapo tukaona timu kidogo ikapunguza ile pressure, yani kiu ile ya kupata goli. Unajua unafunga goli kwenye mchezo ambao ni wa kwanza wa ufunguzi, goli linakuwa la kwanza la ufunguzi, alafu mechi ya muhimu na ya ufunguzi na vitu kama hivyo. Na ukiangalia Arsenal wametoka kwenye pre-season moja bora kabisa, kwa hiyo walikuwa wanahitaji kwenda na mwendelezo ule ule ili kuhakikisha kwamba Rhythm yao haipotei kabisa. Kwa hiyo
Tuiangalie pia Crystal Palace, tuiangalie Crystal Palace. Ukiangalia moja ya mchezaji ambayo kwenye kikosi ni Zaha. Ukiangalia Zaha alikuwa akichukua mpira, lakini still bado tunamuona Zaha wa msimu ule ule kwamba anachukua pasi, lakini licha ya kuwa winga mipira mingi sana anarudisha nyuma. Unafikiri nini ambacho labda unaiona Crystal Palace katika msimu huu hapa vipi? Kwa sababu nafasi wamezitengeneza, lakini mwisho wa siku umalizaji umekuwa sio rafiki kwao.
yeah, as usual, unajua klabu ya Crystal Palace imekuwa ni ngumu miaka yote ambayo ipo kwenye Premier League. Imekuwa ni ngumu kwa timu kubwa, lakini imekuwa ni moja ya vilabu ambavyo vimekuwa kama kwenye middle table, havifanyi vibaya sana wala havifanyi vizuri sana, vimekuwa vina rotate pale katikati. Umeona bwana. Ukiangalia kwa mfano Wilfried Zaha amekuwa ni moja ya wachezaji mwiba mkali, wachezaji moja ya wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Crystal Palace, na ni moja ya wachezaji ambao unapoenda kukutana na Crystal Palace basi lazima utakuwa umeandaa tume yako kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba madhara yake hayawezi kukudhuru, kwa sababu utakapomwacha awe free afanye alete madhara kwenye lango lako, basi moja kwa moja hiyo mechi unaweza usipate matokeo ambayo ni chanya kwa kweli, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambayo individual amebarikiwa sana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzipenya ngombe, kuzipenya mabeki na kuweza hata kufunga kwa uwezo wake binafsi. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji wa kulinda sana, na ukiangalia leo hii Arsenal amepata wakati mgumu sana kwenye kuhakikisha kwamba haleti madhara, japokuwa ameshapeleka mara nyingi sana madhara. Na kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya kwa upande wa Arsenal imekuwa ni bahati nzuri, kwa sababu tuliona mara kadhaa ameenda kuleta hatari ambazo huenda tungeweza kushuhudia hata penalty mbili kwa mipira ambayo ilikuwa ni ya kushika.
Tuzungumzie pia watu wengi sana walikuwa wanasubiria, bila shaka mashabiki wa Arsenal walikuwa wakisubiria sana kiwango cha Jesus, Gabriel Jesus, na vipi kiwango chake unakionaje? Tunaona hajamaliza dakika 90 pia.
Gabriel Jesus ametoka, amefanyiwa sabu na akaingia Nketiah. Ile ni sehemu ya game plan. Kwa maana gani? Hakuwa amechoka hivyo. Unajua, ukiangalia baada ya Arsenal kuongoza goli moja, mashambulizi yalihamia sana kwao, na kimsingi baada ya half time kweli naweza nikasema Patrick Vieira alienda kufanya kazi yake vizuri sana kwenye mapumziko, kwa maana kwamba alienda kutengeneza mbinu ya kuweza kuwadhibiti Arsenal na kuweza kuwapelekea madhara Arsenal. Nafikiri hicho kitu kilifanikiwa sana takriban kipindi cha pili chote, kwa sababu aliweza kupunguza madhara ya Arsenal kwenye lango lao, aliweza kuwabadilisha Arsenal wasicheze ule mfumo wao wa kushambulia kumiliki muda mrefu, na tuliona namna ambavyo walikuwa wanaziblock nafasi ambazo ama mipira ambayo walikuwa wanatengeneza kwa ajili ya kuamini kuanzisha kama kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi. Ukiangalia kwa mfano kwenye eneo la midfield pale, nimependa uchezaji wa kijana huyu raia wa Mali wanamuita Doucoure mwenye miaka 22 tu, na huu ndio umekuwa mchezo wake wa kwanza wa Premier League akitokea pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo ame experience ndani ya umri mdogo, ametokea klabu ya Lens pale Ufaransa, amehamia Uingereza. Game yake ya kwanza nimeona performance nzuri sana midfielder pale ya chini kama midfield mkabaji, nafasi ambayo tulikuwa tumezoea kumuona Kouyate Msenegali, lakini kijana mdogo kabisa leo wa Mali mwenye umri wa miaka 22 amecheza vizuri. Ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana hususan kwenye kipindi cha pili kwa timu ya Arsenal kutengeneza ama kuweka mipango yake vizuri kuweza kufanikiwa. Alikuwa na haribu sana mipango ya Arsenal, na tuliona baada ya hapo Crystal Palace waliweza kuimudu mechi, waliweza kuikamata mechi, wakawa wanapishana na Arsenal. Yaani atashambulia Arsenal au atapanda Arsenal, lakini na wao watapeleka mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni wakati mgumu sana kwa kipindi cha pili cha Arsenal mpaka wakati wanakuja kupata bao ambalo lilikuwa ni la pili. Na ukizungumzia hiyo kutoka kwa Gabriel Jesus, ametoka Gabriel Jesus ameingia Eddie Nketiah ambaye alikuja kuonesha athari chanya. Lakini tuliona pia sabu nyingine ambayo alifanyiwa Zinchenko, beki wa kushoto huyo akaingia Gerard Junior. Ukiangalia kimsingi imekuwa ni hesabu za kiufundi sana, hesabu za kiufundi zaidi, za kimbinu zaidi, kwa sababu muda mrefu sana Arsenal walikuwa ni kama wanakaribia kufungwa na Crystal Palace kipindi wanaongoza bao 1-0, na kama unavyojua bao moja huwa halitoshi kuweza kuaminisha ama kuhakikisha kwamba wanaondoka na pointi tatu.
Wanasema goli moja sio goli.
Sasa ukiangalia baada ya kufanyiwa zile hesabu, na kiukweli Arteta nafikiri alifanya kazi yake vizuri sana, kwa sababu aliangalia sehemu zenye madhaifu ya kimbinu, lakini sehemu yenye madhaifu kwa kwenye athari zaidi ya kushambuliwa, kwa sababu upande wa kushoto kidogo Jordan Ayew alimzidi karata, alimzidi Kete sana Zinchenko, na tuliona mara kadhaa alikuwa akimvuta pia kwa sababu ya kuzidiwa kasi na nguvu. Kwa hiyo alifanyiwa Fiorentina ambaye ni mzuri pia kwenye eneo la uzuiaji, kwenye
Kwa hiyo tutegemee
na
Yeah, tuzungumze kwamba kuna haja ya Arteta pia kuendelea kufanya usajili ukiangalia kikosi cha leo kwa sababu dirisha bado liko wazi.
Yeah, kikosi cha Arsenal ukikiangalia kwa haraka haraka unaweza kupendezwa nacho. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kina wachezaji vijana wengi ambao wana uwezo, wana efficiency ya kutosha kucheza kwa muda mrefu, lakini ukiangalia na idadi ya michuano ambayo wanashiriki Arsenal msimu huu, Europa League wamerejea, tunawaona msimu uliopita walikosa Europa League. Kwa sasa hivi watakuwa na kipengele cha Europa League, watakuwa na Premier League, sasa hivi wana mbio hizi za top 4. Kwa hiyo sio kazi nyepesi, unahitaji ujizatiti kweli kweli. Kuna michuano ya FA hiyo watatakiwa wawanie, lakini vile vile michuano ya Carling Cup hatujajua wataishia nafasi gani. Kwa hiyo mwanzo unapoanza unaanza na michuano mingi. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kipana chenye wachezaji wenye efficiency ya kutosha, umri mzuri, unakuwa na ile ahueni ya kuweza kusema kwamba naweza nika set game plan zangu na bado tukafanikiwa. Ila sasa bado kuna kitu nafikiri kinaweza kikawasaidia Arsenal hususani kwenye masuala ya usajili, kuongeza nguvu, kwa mfano kwenye eneo la backline. Tumeona analazimika kutumika Ben White kwenye beki ya kulia kwa sababu tu huenda Cedric Soares ambaye ameanzia benchi bado hajakidhi mahitaji ya kocha, ndio maana tunamuona natural right back anaanzia benchi na beki wakati anaamua kutumika, Arteta ana opt kumtumia Ben White kama beki ya kulia kwa sababu tu ya kupata ile nguvu yake, kasi yake na uwezo wake ambao ni mzuri zaidi kwenye kuzuia. Kwa hiyo hii tayari inaonyesha kwamba kuna uhitaji wa kupata typical right back kwa ajili ya kuongeza nguvu, lakini tumeona uwepo wa Saliba kwenye eneo la beki ya kati umeongeza kasi na kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni moja ya ni man of the match kwenye mchezo wa leo wa Arsenal kwa sababu amefanya block nyingi ambazo zilikuwa zingeweza kuleta hatari kwenye lango la Arsenal.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Arsenal unafikiria msimu huu hapa hasa kwenye ligi kuu nchini England kwa ulivyoona labda kuna kitu wanaweza kukifanya?
Ya, matumaini yanaonekana. Nikupe mfano mzuri. Arsenal iliyocheza na Crystal Palace msimu uliopita na Arsenal iliyocheza na Crystal Palace msimu huu mpya, mechi hii ya kwanza ya leo, ukiangalia mechi iliyopita msimu uliopita kwenye uwanja huu unazungumzia, walifungwa mabao 3-0. Walikuja kwenye mchezo huu wakiwa wana njaa ya kupata matokeo kwa ajili ya kuhakikisha zile mbio za top 4 wanafanikiwa, na walikuwa na advantage kwa sababu walikuwa wamemzidi Tottenham, lakini kwa bahati mbaya waliangusha alama 3 na wakafungwa mabao 3. Walichozidiwa Arsenal sio kama hawakushambulia, walishambulia, hawakuwa clinical, wa kuzuia walikuwa na madhaifu mengi sana. Tuliona kwa mfano kwenye eneo la ulinzi walikuwa na mtu kama Tavares ambaye alikuwa very weak, na mabeki wakati wa kina Holding hawakuwa na performance ya kutosha na walishindwa kabisa kuwadhibiti wachezaji hatari wa Crystal Palace ambao mpaka leo tunaona wapo.
Yeah.
Eduardo alikuwepo, Mateta alikuwepo, Zaha alikuwepo, Jordan Ayew pia alikuwepo. Leo hii wamedhibitiwa, wameondoka na clean sheet kwenye uwanja ule ule kwenye mechi ngumu kabisa. Kilichoongezeka kwa upande wa Arsenal ni ile physique. Nafikiri wameenda kulifanyia kazi hii swala la kucheza tough games. Umeona bwana? Arsenal alikuwa ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini linapokuja swala la physique, linapohitaji mahitaji ya nguvu, kasi, walikuwa wanafeli sana hiyo sehemu.
Basi
Tumeona leo hii baada ya kushambuliwa muda mrefu, waliamua kurudi nyuma, kukaba kwa nguvu na kupeleka mashambulizi ya kushtukiza, kitu ambacho kiliwasaidia kuweza ku buy time ili kuhakikisha ile goli moja wanalinda, na ikafanikiwa pia kutoa goli lingine la pili. Kwa hiyo kimsingi kuna mabadiliko kwa upande wa Arsenal. Kilichobaki ni ile consistency kwenye michezo inayofuata.
Sawa sawa.
Wanakutana na level za tofauti tofauti.
Sawa sawa, shukrani ndugu yangu Mapesi. Na tusubirie sasa game nyingine alafu tutaongea zaidi. Tusubirie game nyingine alafu tutaongea zaidi. Basi sawa.
Nashukuru sana, siku mwema kiongozi.
Ya, tumeweza kumsikia Mapesi kwa upande wake na ameweza kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na mchezo wa Crystal Palace dhidi ya Arsenal, na Arsenal wameweza kushinda goli 2-0. Na michezo ambayo ligi kuu nchini England ambayo pia tunategemea iweze kuchezwa, na tutaitazama pia, tutaangalia mchezo gani ambao tunaweza tukaujadili vizuri kabisa, michezo ambayo itaweza kuchezwa ligi kuu nchini England. Pamoja leo kwa Crystal Palace na Arsenal, lakini kuna mchezo wa Fulham dhidi ya Liverpool, FC Bournemouth dhidi ya Aston Villa, Leeds United dhidi ya Wolves, Leicester City, Brentford na Brentford, Newcastle, Nottingham Forest, lakini Tottenham Hotspur, Southampton, Na mchezo ambao unasubiriwa katika Everton na Chelsea, huo pia tutaujadili ni utakuwa ni mchezo wa namna gani. So mimi sina la ziada, lakini kubwa zaidi unaweza kaendelea kuitazama J19 michezo, na kikubwa zaidi katika osport tuongee michezo, tutakuwa tunaongea mengi sana, tutakuwa tunatafuta wadau mbalimbali, lakini kwa upande wako pia unaweza ka comment kwa upande wako ni mchezo gani umeweza kuona kwa Arsenal, na je, ile consistency ambayo Mapesi ameweza kuizungumzia au mwendelezo wa Arsenal kuweza kupata ushindi, je upo? Unaweza ka comment, lakini pia unaweza ka share kwa wadau mbalimbali, itakuwa vizuri sana. Kwa majina naitwa Joseph Mshanga, subscribe J19 michezo.